Ni tukio la ajali ya moto hapa Buguruni ambapo kiwanda kimoja kimeshika moto na inaripotiwa kuwa moto huu umeanza tangu saa 7 usiku, lakini mpaka muda huu bado jeshi la uokoaji na zimamoto halijafanikiwa kudhibiti moto huu na hakuna ripoti yoyote iliyoripotiwa kwamba kuna mtu yoyote ameathirika kutokana na moto huu, lakini pia chanzo cha moto huu bado hakijafahamika. 7 Media tumefika eneo la tukio, kikubwa zaidi ni kukuletea habari zote ambazo zinajiri kutokea hapa Buguruni. Mimi naitwa Mikidadi, nipo na Yasini DJ. Endelea kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia pale YouTube tunapatikana kama 7 Media.
Zimamoto wakiendelea kuzima moto. Lakini pia nishukuru mamlaka ya DAWASA ambao na wao wameleta magari yao kwa ajili ya maji ili kusupport zoezi hili la uzimaji wa moto kwenye kiwanda hiki cha Rasta hapa Buguruni. Hivyo ndicho hicho ambacho naweza nikakisema kwa sasa, nini ambacho kinaendelea.
Labda kwa tetesi imetokea tokeaje
Bado jeshi la uokoaji na zimamoto
Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, vitatoa taarifa mara baada ya kukamilisha uchunguzi. Kitu ambacho kinaendelea sasa ni makamanda hawa wa zimamoto kwa kushirikiana na jeshi la polisi na ndugu zetu wa DAWASA kuona namna gani wanaweza kuzima moto.
wana udhibiti moto huu, lakini ni moto mkubwa sana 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 ambao umezuka hapa katika kiwanda cha Nywele Buguruni, na hii ndiyo hali halisi ambayo ina
Lakini cha kushukuru na kuwapongeza ni kwamba wameweza kudhibiti moto huu usienee kwenye maeneo mengine na makazi ya watu. Kwa maana hiki kiwanda ukikiangalia huko upande wa nyuma kuna makazi ya watu. Hivyo ndugu zetu wa jeshi la zimamoto wamejitahidi kuhakikisha kwamba moto huu hauwezi kusambaa kwenda kwenye makazi ya jirani. Lakini pia hata kwa upande wa mbele pia ukiangalia ni kuna viwanda vingine, hivyo wameweza kuzuia kwa kiwango kikubwa usisambae. Na ukiona kuna upepo mkali ambao unaendelea, bila jitihada zao kwa kweli tungeweza kuona moto huu umeenda maeneo mengi. Hivyo tunawapongeza sana vyombo, lakini tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta vyombo hivi sasa ni vya kisasa. Ndio kama ukiona ni vyombo vingi vya kisasa, vina vifaa vya kisasa, na pia wataalamu wetu ni wazuri kuhakikisha kwamba wanaenda kudhibiti moto huu. Viwanda kama hivi ambavyo vina vitu vya plastiki, vingekuwa kwamba hatuna magari haya ya kisasa na wataalamu wetu, tungezungumza lugha nyingine, lakini mpaka sasa kwa kweli wamejitahidi kwa kiwango kikubwa sana.
Asante kwa wilaya.
bado jeshi la uokoaji na zimamoto linaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wana udhibiti moto huu, lakini ni moto mkubwa sana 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 ambao umezuka hapa katika kiwanda cha Nywele Buguruni, na hii ndiyo hali halisi ambayo inaonekana hivi sasa. Na kama unavyoona jeshi la uokoaji na zimamoto wako pale katikati, wanajitahidi kuweza kupambana ni kwa namna gani wanaweza kudhibiti moto huu ili kuweza kuuzima. Hali bado ni tete sana. Mpaka sasa hakuna mtu yote ambaye ameripotiwa kupoteza maisha ama kuathirika kwa moto huu, lakini hali bado ni tete kweli kweli.
Asante bwana mjomba.
Ya, kwa majina yako unaitwa nani na taarifa hii uliipata muda gani?
Mimi kwa jina naitwa Daniel Allen Kimario, nafanya kazi Prima. Taarifa hii mimi niliona live, nilikuja saa 8 usiku kuamkia mida ya saa 9 nikaja nikakuta cheche cheche, ikaenda kwenye generator, generator ndio chanzo kubutuka, ndio ikatokea hivyo.
Maana wewe pia ni mmoja kati ya wafanyakazi ambayo uko unafanya kazi huko.
Ndio.
Tukio hili kama hili limeshawahi kutokea ama hii ndio mara ya kwanza?
Ilitokea mara ya kwanza, jengo linalofuata likaja mara ya pili jengo letu.
Mara kwanza jengo la kwanza liliwaka na jeshi la uokoaji na zimamoto lilifanikiwa kudhibiti moto.
Ndio.
Ni muda gani umepita?
Muda miaka miwili mbele ikatokea hivyo.
Kwa hiyo chanzo hasa ambacho kinasemekana hapa ni nini?
Jana umeme ulikuwa unakata na kuzima, kata na kuzima, ndio chanzo ikatokea. Ndio ikawa hivi.
Okay. Na hujasikia labda mtu yoyote labda rafiki yako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzie ambaye ameathirika labda amepoteza maisha ama amepata majeraha
Ni wadada wawili niliowakuta live walivyorushwa wakapasuka hapa usoni.
na wamewaishwa hospitali?
Ndio.
Hospitali gani?
Sijajua hospitali gani, ila mimi nilikaa pale ndio sikio kusikia zee.
Inawezekana kiwanda hiki kilikuwa kinamiliki wafanyakazi zaidi ya wangapi?
Yani haipiti wiki ikaajiriwa. Yaani kila mfanyakazi akija anaajiriwa, kila mfanyakazi anakija anaajiriwa. Yaani watu tupo wengi sana.
Kwani yani wanaweza kufika hata 500.
500 yenyewe kwenye 600, 700. Mpaka wengine wamehamishwa wamepelekwa Mbagala.
Kwa kiwanda hiki pia kina tawi lingine Mbagala. Ni humu ndani kilikuwa zinatengenezwa nywele tu ama kuna bidhaa zingine zilikuwa zinatengenezwa?
Ni rasta tu. Rasta na pamoja na vitu vingine vinginevyo.
Okay. Pole sana. Na vipi sasa, najua kama wafanyakazi mnakuwa na umoja wenu kwenye magrupu na nini, huwa mnazungumziaje swala hili la moto? Labda kuna chochote kitu labda ambavyo mmezungumza huko, kuna taarifa yoyote ambayo imechagiziwa kwamba inawezekana kuna mtu labda kasababisha?
Hapo kwenye hiyo mtu kusababisha hapo bado hatujajua.
Bana, poleni sana.
Asante bwana.
Dickson. Dickson.